Bismillahi rahmani rahim. Sikiliza we kijana, moyoni niliyoyabeba, maneno yalo maana ikiwa utayahaba. Sikiza ewe kijana, kwanza naomba tulia, hili ni jambo la maana, jambo la kuzingatia, tusije kupata lana tukaja kuangamia, bora kuna sihiana nasaha kuzipokea. Kijana, haya maisha sisi tunayoyaishi, kwa ukweli yanaisha, hili hali na ubishi, uhai ukishaisha kinachofata mazishi, moyo usipounyosha watafuta magumashi. Mbona watii shetani Mola alo mlaani? Hivi mwaweza jamani adhabu zake manani? Kwa kweli huyu shetani anatuita motoni, tusipokuwa makini tutakuwa majonzini. Ninaanza na vijiwe maskani nayo pia, maneno sisi tuzue watu kuwaongelea. Ndugu kwanza utambue unamuasi jalia, nia mimi kuzindue tusije kuangamia. Nagusia maskani huko tano tunatoa, twaacha taka amani salamu ilosawia. Mbona twakuwa dhambini matusi twayazoea? Hili bora tuacheni, Allah ataturidhia. Siwezi sahau bangi nayo ninaigusia, inatutoa vigingi akili inaondoa, yaleta maafa mengi twaleta kubwa balaa, na hili wala upingi afya nayo yapotea. Na madawa ya kulevya mbona tunayatumia? Mbona akili za mezwa hatutaki zingatia? Miili twailegeza, afya tunaiondoa, vizazi twavipoteza. Hakika nawaambia hivi, kuitwa mateja tunaona ufahari, akili tunazifuja, twafanya jambo hatari. Sharobaro anakuja kalegeza suruali, anaonesha viroja, anadundika hatari. Zinaa sijasahau hili pia nalo vipi? Mbona si tunadharau, tunajigamba kwa kipi? Twazini tunasahau hata tulipita wapi? Kweli si tumekubuu, hatujali tuwangapi. Kumbuka pia muziki shetani katupambia, mbona hatuambiliki, ushenzi twauingia. Hivi twajifunza kipi? Ni mabaya twasikia, wao waimba matusi, ujeuri nao pia. Hivi nyinyi mashabiki mpira mwashabikia, mechi wala hiwapiti, maholu yanajazia. Wetazama misikiti safu wala hitojaa, mechi ni kipindi hiki swala tunaikimbia. Hivi mwaza ni ushoga, mimi sitougusia, pia nao wanaosaga sisi tunawakemea. Hivi nani twamuiga, hamuoni mwapotea? Allah asijetupiga pia akatuondoa. Pia inatingishika arishi yake manani, mwanaume aoleka unakuwa hayawani, wasema yule mkaka eti mke wa fulani, hereni ameziweka na atobo wa kipini, anavaa sidiria haliana ndevu zake, atembea kalegea, zaondoka haya zake. Utakuja kuungua tena utaangamia, kama hujazingatia. Mimi dhima nimetoa. Mimi hapa ninakoma na mhimidi Jalia, yani hapa nasimama siwezi kuendelea. Kikubwa kushikamana na niliyokuambia, utaipata rehema, Allah ataturidhia. Mtunzi wako Abu Haidar na msomaji wako pia.